Wa min suwari tabarruji nisa, namaliza jambo la mwisho, alkhulwati birrijali, miongoni mwa hali inayoonyesha mwanamke au wanawake wanatoka bila kujistiri, bila kujihifadhi, hali ya kuwa wamejipamba. Alkhulwati birrijali ni wanawake pindi wanapokwenda kujumuika na kuchanganyika na wanaume. Fa innahu yufdi ila fasadin adhimin, hakika ya jambo hili linapelekea ufisadi na uchafu mkubwa sana. Wa sharrin mustatirin, na shari yenye kuenea na kuzagaa. Wakad kathura fi zamanina bila nakir, na hakika limeenea jambo hili katika zama zetu pasipo na kupinga chochote. Wanawake kujumuika na wanaume, hilo limekuwa ni jambo la kawaida katika zama zetu. Fi wasaili almuwasalat, katika vifaa vya usafiri, usiulize. Wanawake ndani ya vifaa vya usafiri utakutana nao tu, wala huwezi kuliruka jambo hilo. Walmunasabati, na katika sehemu za hafla mbalimbali na sherehe mbalimbali. Leo hata harusi zetu za Kiislamu sisi Waislamu pia imekuwa mshike mshike. Hakuna tofauti ya harusi zetu na harusi ambazo sio za Waislamu. Wanaume na wanawake wanaingiliana katikati. Wanawake wale wamevaa mavazi ya aina tofauti tofauti, yule fundi kasahau, yule fundi kamsalimia, wengine mpaka mabaibui pia ya kufunika hizo nguo za ndani. Hapa nyuma hapa yamechorwa love, alafu ili jigongo liko wazi. Yaani maana yake kila ukizunguka ukiona waambiwa I love you, si ndio maana yake hiyo? Sasa na wewe watakiwa urudishe love you too. Na I love you too maana yake nini? Maana yake ya kwamba nimekubaliana na mshono wako uko safi. Je, mzigo walika? Mtaniona mbaya, lakini nayazungumza haya masala yamechangia zinaa katika jamii. Kwa hiyo katika masala haya ya hafla mbalimbali na sherehe mbalimbali, wanawake vile vile wanakwenda kujumuika na wanaume. Fakad qala sallallahu alayhi wasallam, hakika amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, ala, jueni na kutanabahi, la yakhluwanna rajulun bimra'atin, asijaribu kujumuika mwanamume na mwanamke, illa kana thalithahuma shaitanu, isipokuwa anapojumuika mwanamke na mwanamume, watatu wao anakuwa ni sheitani. Sijui kama tuelewana vizuri hapa. Tuelewane. Mfano, natoa mfano tu, maana sio lazima ukusudie. Wakati mwingine pia kwenye lifti hizi, nyumba hizi za magorofa huwa zina lifti hizi. Yawezekana mzee wa finyafinya waingia namna hiyo, ukifika wakutana na dada mmoja mrembo sana. Ukishaingia ukikutana naye, jua watatu wenu ni sheitani. Kwa sababu gani? Sheitani anacheza na nafsi ya yule mwanamke na anacheza na nafsi yako wewe mwanamume. Sheitani anakuuliza wamuonaje huyo, na sheitani naye anampambia huyu mwanamke wamuonaje huyo kijana. Hatimaye waweza kushangaa ndani ya lifti watu wakajuana ndani ya sekunde chache. Dada, habari yako? Asafi tu, naona umetokelezea, kwa lugha ya Kinairobi, naona umetokelezea kweli, asante. Una mwenyewe wewe? Ah, mimi niko single bwana. Ah, hata mimi niko single. Umeulizwa na nani? Hata mimi niko single bwana. Sasa onaje binti, ili tujuane zaidi, wajua hatuwezi kuzungumza hapa. Naomba nambari yako ya simu. Wasemaje? Ah, haina tatizo, nitakupa tu. Wapewa mzee nambari ya simu ile, tayari waondoka pale kwenye lifti, kifua kimepigwa pasi, waona kama umekutana na huru lai. Mtihani mkubwa sana. Sasa anapojumuika mwanamume na mwanamke wakiwa hao wawili tu, fa inna thalithahuma shaitan, watatu wao lazima atakuwa sheitani. Hadithi hii imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2165. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2546. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, Ningependa kuangalia hadithi ya mwisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu naona wakati sio rafiki tena. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, iyyakum waddukhula ala nisa, tahadharini nyinyi wanaume kuingia kwa wanawake. Onyo hilo latolewa, tahadharini enyi wanaume kuingia kwa wanawake. Maana yake tahadharini kujumuika na wanawake, kuwa faragha na wanawake. Faqala rajulun min al-ansar, akasema mtu mmoja miongoni mwa watu wa Madina, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, afaraaita alhamwa, waonaje shemeji ana matatizo huyu? Yani kujumuika mke wangu na ndugu yangu mimi wa kiume, ima mkubwa ama mdogo wa kiume, ambaye ni shemeji kwa yule mke wako. Tuelewana vizuri eh? Afaraaita alhamwa, waonaje ya Rasulullah, shemeji ana matatizo huyu shemeji kwa mke wangu kweli, ambaye ni mdogo wangu mimi ama mkubwa wangu? Qala, mtume akasema, alhamu almaut, shemeji ndiyo kifo kabisa, shemeji ndiyo hafai kabisa. Kwa nini shemeji hafai kabisa? Kwa sababu ya huyu shemeji ambaye ni mdogo wako, kila mmoja katika kijiji anafahamu ya kwamba yule si ndugu yake fulani, kwa hiyo hakuna shida kaingia kwa brother yake. Brother hayuko, maskini ya Mungu, ni dereva, afanya nini? Kazi za safari. Tuelewana vizuri shehe? Shemeji yule kaingia, shemeji, shemeji, watu wazima taa, habari imeisha. Huyu ndio kifo shemeji huyu ni mbaya kama nini, na nyumba nyingi zinaharibika kwa sababu ya mashemeji. Wewe watoka zako kazini, ukifika nyumbani wamkuta mdogo wako anacheza karata na mke wako. Wewe hujiulizi shefe, si tunajua karata eh? Na Ramadhani hii inakuja, basi ndio mtihani kabisa. Watu wanasema wanachombeza chombeza wakati, hali ya kuwa hawajui dakika mbili, dakika sekunde ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Leo anakaa na mke wako anacheza karata, tena mchezo wa karata kuna yale masala ya kuoana, nimekuoa shemeji, yani wewe mke wa kaka yako umemuoa. Watu wapigana mikono, ah, shemeji, he, shemeji, shemeji. Ukumbuke ndugu yangu, positive na negative zinapokuwa zinakutana, watarajia nini wewe kama si kuwakataa? Wale wenye wadogo zao wasije wakasema tumemsikia Ustadhi Isa amesema nyi wadogo zetu ndio wabaya kabisa, kwa hiyo mimi ikiwa sipo sitaki ukanyage kwangu. Usinitafutie vita. Mimi nimenukuu maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5232, Muslim kaipokea kwa nambari 2172. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1171. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na maneno ya Allah jalla fi ula, ili tuweze kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.